Uthabiti ni ile nguvu ya kufanya jambo lile lile kwa nia ile ile, hata kama mazingira ni magumu, hisia ni tofauti, au matokeo hayajaonekana bado. Ninarudia, uthabiti ni ile nguvu ya kufanya jambo lile lile kwa nia ile ile, hata kama mazingira ni magumu, hisia ni tofauti, au matokeo hayajaonekana bado. Uthabiti ni imani ulionayo kwamba kuna matokeo unatakiwa kuyatokeza, kwa hiyo unafanya na kufanya tena, haijalishi watu wengine wanasema nini tofauti na wewe, haijalishi kuna ugumu gani unaopitia, haijalishi watu wanakudharau namna gani, haijalishi wamekupa majina ya namna gani, wewe ni yule mtu ambaye unafanya jambo lile lile kwa sababu kuna matokeo uliyoyaona. Sio kile kitu unachokifanya mara moja kwenye maisha yako kwamba ndicho kinachoamua maisha. Ni kile kitu unachokifanya kila siku kwa mwendelezo. Na ukumbuke kuwa uthabiti unajenga uaminifu na chapa. Utaaminika kwa kuwa mtu thabiti. Mafanikio sio ukuu. Wakati mwingine ni kuendelea kufanya kwa bidii kuelekea matokeo. EMC. Licha ya changamoto nyingi alizokuwa nazo Mfalme Daudi, alidumu katika kumtumainia Mungu na kuwa kiongozi na moyo wa uthabiti. Alikuwa na moyo wa uthabiti. Musa hakuacha, hakukata tamaa. Pamoja na kwamba njia yake haikuwa nyepesi, lakini alisimama kwenye mstari wa kuamini kuwa kile ambacho kimeagizwa kwake akitimie. Na watu wengi huwa wanashindwa kufikia matokeo kwa sababu wanakuwa na hamasa ya muda mfupi. Leo bwana, nimeenda kwenye EMC, nimepata hichi kitu, kimekupa hamasa ya muda mfupi. Hautaki kuwa hivyo. Epuka hofu ya kushindwa. Watu wengi wanakosa mwendelezo kwa sababu ya hofu ya kushindwa. Na wengi wao wanakosa mpango thabiti. Mpango thabiti ni direction ya maisha yako. Motivation ile ambayo inatoka ndani, inatokana na nini? Ndio tunasema base of your foundation. Unasikiliza sauti za watu wa nje kuliko sauti yako ya ndani. Hawezi kuwa na uthabiti. Msikilize sana mtu wa ndani. Watu wa nje, chukua maarifa, chukua nondo za muhimu zikusaidie, zikutengeneze, lakini yule mtu wa ndani, zile sauti za nje zisikutoe kwenye ramani. Na jambo la mwisho ni amini katika mchakato. Hakikisha kuwa unapanda mbegu, na mbegu haikamiliki siku moja. Kama ambavyo mimba inaingia kwenye tumbo la mwanamke siku moja na kuja kutokeza matokeo baada ya miezi 9. Si rahisi kwamba matokeo yataonekana mara moja. Amini mchakato. Hautakuwa mkuu kwa siku moja, hautaaminika kwa siku moja, hautapewa nafasi, lakini usiache kukitokeza kile kitu ulichonacho. Ni kweli inawezekana umefanya kile kitu mara ya kwanza hakijatoka, hakijauza, ni kitabu chako umekitoa hakijauza. Andika tena. Uliongea hawakukusikiliza, ongea tena. Uliuliza swali wakasema nauliza ujinga, uliza tena. Kwa sababu wewe ndio chapa yako ya kipekee, na kimsingi wewe ni chapa. Mimi nimekuanzishia safari ya kujijua na kujiimarisha. Naitwa Majaliwa Padi.